Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo ambapo nitakuwa na magazeti yasiyopungua 10 katika meza yangu asubuhi hii kuyapitia japo kwa ufupi ili kuona yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, kuna habari inasema TCU wafungua tena udahili vyuo vikuu. Habari nyingine inasema JPM ashtushwa Fuso iliyoua 15. Pia gazeti hili lina picha ikionyesha lori la mizigo aina ya Mitsubishi Fuso lililokuwa limebeba abiria na shehena ya mizigo na kusababisha ajali ya watu 15. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari inasema kampuni ya magazeti ya serikali TSN yapata bodi. Habari inasema kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania Standard Newspaper TSN Limited imepata uongozi wa bodi mpya ya ushauri baada ya Rais John Magufuli kumteua rasmi katibu mkuu mstaafu ofisi ya Rais Utumishi Habu Mkwizu kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo. Ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Tanzania Daima habari inasema dereva wa Lissu awatesa polisi, IGP Sirro asema bila yeye uchunguzi hautakamilika. Katika gazeti hili pia kuna habari inasema NEC yatangaza uchaguzi kata 43. Habari hii kwa ufupi inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza tarehe ya uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 26 mwaka huu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage, uchaguzi huo unafanyika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya madiwani kufariki dunia, kujiuzulu, kutokuhudhuria vikao na wengine ushindi wao kutenguliwa na mahakama. Ni gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Uhuru kuna habari inasema ni habari ile ile ya NEC inasema kumekucha uchaguzi wa madiwani kata 43. Habari nyingine inasema miaka miwili madarakani, mambo sita yaliyompaisha Rais Magufuli. Habari nyingine inasema maofisa ugani mtegoni. Hili ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania, IGP ashangazwa dereva wa Lissu kung'aa. Pia kuna habari ya simanzi inayosema gongo ya ua watu 19 da. Pombe hiyo ilitengenezwa kwa mchanganyiko wa spirit, jiki, sarafu za senti 5 na 10. Pia kuna picha hapa ikionyesha mojawapo ya familia ambayo wanafamilia wamefariki kutokana na kunywa pombe hiyo haramu. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe, siku 30 moto CCM Ukawa. Pia kuna habari ile ile ya maafa, watu waliofariki kutokana na kunywa pombe haramu. Lakini habari nyingine inasema fuso lingine lilivyoua watu 15. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Rai, habari inasema ndugu wananiogopa. Hii ni kauli ya Lema. Pia kuna habari nyingine inayosema joto la katiba mpya laanza kupanda. Ni gazeti la Rai. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema wagombea wenye harufu ya upinzani watoswa CCM. Kuna habari pia inasema IGP Sirro amng'ang'ania dereva wa Tundu Lissu. Hapa kuna picha inamuonyesha mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro akizungumza na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU mkoani Mtwara baada ya kukagua gwaride maalum lililoandaliwa kwa ajili yake. IGP Sirro yuko mkoani humo kwa ziara ya kikazi. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la The Citizen habari inasema kukamilika kwa Terminal 3 uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutaifanya Tanzania kuwa mojawapo ya kituo kikuu cha usafiri wa anga. Pia kuna picha hapa ikionyesha baadhi ya miundombinu ya barabara na anga katika jiji la Dar es Salaam. Habari nyingine inasema hotuba ya Rais Magufuli kwa mkutano wa tawala za mitaa ALAT wazua mjadala mzito. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti la The Guardian habari kubwa inasema serikali kukabili sumukuvu inayotokana na mazao Ya chakula. Ni katika gazeti la The Guardian. Pia kuna habari ile ile inayosema 15 wafariki baada ya ajali iliyosababishwa na lori huko mkoani Rukwa. Ni gazeti la The Guardian. Katika gazeti la Daily News, mtazamaji wa NEC TV, habari inasema ni utafiti unaofanywa kuhusiana na uhusiano kati ya ulaji wa nyama pamoja na magonjwa. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili hili kuhusiana na lori lile lililopinduka na kusababisha vifo vya watu 15. Habari nyingine inasema katibu mkuu wa zamani Mkwizu kuongoza bodi ya TSN. Hili ni gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC TV, sasa nikupitie kwa ufupi tu katika magazeti nilionayo habari za michezo, nikianza na gazeti la Daily News. Kuna habari inayosema Simba Yanga kiingilio kitakuwa 5,000. Habari katika gazeti la The Citizen inasema vijana wa Tanzania kung'ara huko Sweden, ni katika mashindano yanayoanza nchini Sweden. Lakini pia gazeti la Mwananchi habari inasema Stars kuwanoa Msuva Samatta. Habari nyingine inasema michezo yadaiwa kuwa mbinu mbadala ya kupunguza utoro shuleni. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Rai habari inasema Stars itapatikana kwa vigezo si makubaliano. Hili ni gazeti la Rai michezo. Gazeti la Nipashe habari inasema mabao Simba Sports Club yaivuruga Yanga, Lwandamina sasa amlilia Ngoma, Tambwe kuinusuru timu katika mbio. Hili ni gazeti la Nipashe michezo. Gazeti la Mtanzania michezo habari na kauli ya Maxime inasema Yanga hawawezi kutoka Kaitaba. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo. Gazeti la Uhuru michezo habari inasema Ngoma hatihati Yanga. Habari nyingine inasema Aveva Kaburu wazidi kusota rumande. Ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti la Tanzania Daima, Msuva awatoa hofu Yanga, awaita mashabiki Jumamosi shamba la bibi. Pia kuna habari nyingine inasema Simba wamtuliza Julio. Ni gazeti la Tanzania Daima michezo. Nikimalizia na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari inasema Yanga dozi nene Tambwe ruksa. Pia habari nyingine inasema Simba ya irarua Dodoma FC ya Julio. Ni gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa kupitia magazeti yaliyotufikia asubuhi hii katika kipindi cha magazetini leo. Mlikuwa nami Margaret Chambili, nasema asanteni na asubuhi njema.